E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Malenga Wetu TV, naitwa Navigator Chinduli na leo niko maeneo ya Sinza huku. Sinza. Haya maeneo niliyokuwepo hapa kwa sasa hivi ni viwanja vya Tipe kama unavyoweza kuona hapa nilipofika ni katika hii garden, small garden naweza nikaiita ya Tipe. Yeah. Hapa ambapo jioni watu hufika hapa na kuweza kutulia na kufanya kubadilisha mawazo, kurelax, kufanya kupiga story yeah, huku wakipata upepo mwanana yeah. Kwa hiyo niko Tipe, niko maeneo ya Sinza leo, nataka nikupitishe Sinza. So usisahau tu, cha msingi unachotakiwa kukifanya ni kulike, kushare, kusubscribe na kucomment, kuniambia unatamani zaidi nikupeleke wapi. Yeah, leo niko Sinza hapa, so nitakupitisha katika mitaa mbalimbali maarufu ya Sinza uweze kuona, alafu wewe utaniambia ni kitu gani ambacho unakikumbuka kuhusu Sinza. Yeah, mi niko Sinza hapa leo. So twenzetu, niko maeneo ya Tipe sasa hivi kama unavyoweza kuona. Yeah, hivi ndio viwanja vya Tipe. Unaweza ukaona hii ni Sinza. Sinza wenyewe wanaita ni Sinza kwa wajanja. So twenzetu tukaone ujanja wenyewe uko wapi. So kama nilivyokuambia, Sinza inafahamika kama Sinza kwa wajanja, na hapa niko maeneo ya Sinza Tipi, viwanja vya Tipi kama unavyoweza kuona viwanja vyenyewe ndio hivi hapa. Jioni watu wanakuja kukidimua hapo. Yeah. Ni mitaa fulani hivi kama nilivyoweza kukwambia katika video zilizotangulia ni kwamba maeneo haya ya maeneo mengi ya Dar es Salaam, neighborhood nyingi za Dar es Salaam zinajitegemea na zinajitosheleza kwa kila kitu. Yeah, unaweza ukafika Sinza kutokea pande zote, kutokea Mbagala, kutokea Buza, kutokea Masaki, kutokea each and everywhere unaweza ukafika hapa Sinza. So unaweza ukaona namna gani palivyoweza kuwa well urbanized, papo well developed, barabara zinavutia. Yeah, Sinza hii hapa. So ni comment hapo chini wewe unakumbuka nini ukisikia Sinza? Tukio gani ambalo linakujia? Yeah, unaweza ukaona hizi mamoro hapo. Yeah, so twenzetu tukaone. Tukaone niko Sinza hapa, nikomentie hapa wazee wa picha mbao, nikomentie hapo. Kama wenyewe wanavyoitem hii Sinza kwamba Sinza ni kwa wajanja. So leo mimi nikaona nije hapa nije kuwaonesha maeneo ya Sinza. Sinza ni maarufu sana kwa sababu imezalisha artist wengi sana wa Bongo. Kwa huku chini hivi unavyoweza kuona ni maeneo ya Tandale na maeneo mengine. So Tandale ni maarufu sana kwa kuwa ametokea the biggest artist number one in Africa, in East Africa, lakini top 10 yupo katika Afrika nzima. Yeah, anajulikana worldwide. Diamond Platnumz ametokea maeneo haya haya ya huku chini niko kuonesha ambako ni Tandale. So niko Sinza. Sinza huwa ametokea wasanii wengine wengi. Unaweza ukanikomentia hapo chini yeah, kama unawafahamu kuanzia waigizaji wa Bongo Movies, watu wa comedy, watu wa music. Yeah, so niko Sinza leo. Niambie hapo kama wewe ndo kitaa chako hiki cha Sinza. Yeah, nitafika katika baadhi ya maeneo ya Sinza, labda tutaangalia tutaweza kufikia wapi. Ehe, ili tuweze kuoneshana. Yeah. Cha msingi wewe comment, subscribe, like and share. Ukisubscribe tunakuwa wengi zaidi, ukicomment tunakuwa napata kujua kwamba nifanye nini, lakini ukilike video inakuwa inaenda mbali zaidi. So cha kufanya ndio hicho, wewe fanya hivyo, subscribe tuwe wengi tuweze kufikisha 1000 kabla mwaka hujapinduka. Comment, like, video iende mbali zaidi. Leo niko Sinza hapa kwa wajanja. Tazama mwenyewe barabara zao, barabara zao ziko well maintained. Yeah, ziko well maintained, ni nzuri. Lakini vile vile kingine nilichokiona kwa Sinza ni maeneo ambayo yamepangiliwa kwa mitaa. Yeah. Yani hayajajengwa jengwa tu kama nyumba zimeshushwa. Yani nyumba zimepangiliwa kwa mitaa, unaweza ukaona mwenyewe. Kuna mitaa ya kuingia, yani kiasi kwamba hata ikitokea dharura kama vile ya moto na dharura nyingine inakuwa rahisi kwa uokoaji kuweza kufika. So niambie, Unaijua Sinza na stori yako ipoje kuhusu Sinza? Leo mimi niko Sinza, au ulisikia nini kuhusu Sinza? Mimi niko maeneo haya hapa, na kama unakaa hapa niambie unakaa maeneo gani. Leo mimi niko mtaani kwenu. Yes, kama unavyoweza kuona Sinza imeendelea kama nilivyokuambia na imejengwa kwa mitaa. Unaweza ukaona maghorofa ya hapa na pale ambayo ni residence, maeneo ya makazi haya hapa na biashara, mahoteli na vitu vingine, lakini vile vile imejengwa kwa mitaa niliyokuambia, ndo kama hii imeingia ndani. So Sinza iko well developed, unaweza ukaona mitaa hiyo hapo niliyokuambia ndio hiyo. Yeah. So unaweza ukajionea mwenyewe. So niambie una kumbukumbu gani nzuri kuhusu Sinza? Mimi ndo napita hapa Sinza leo, napita kukuonesha maeneo mbalimbali. Hii njia inayopita ni njia ya kutokea Tandale. Yeah, naenda kutafuta kule mbele mbele. So nitakwambia nitafikia mpaka wapi, lakini inatokea njia ya Tandale, nimepitia viwanja vya Tipi. Yeah. So unaweza ukaona mwenyewe, unaweza ukaona jinsi gani panavutia. Yeah, wenyewe wanapaita kwamba Sinza kwa wajanja. Yeah. Unaweza ukaona mwenyewe. Mimi sijajua, wewe ni komentie hapo kama kweli Sinza ni kwa wajanja au hapa kuna duka la moto vifaa hivi hapa. Yeah, unaweza ukaona. So twenzetu tuka explore Sinza. Yeah. Lakini kingine kinachosifika kwa Sinza ni maeneo fulani yenye viwanja vingi sana vya wazee wa kuruka majoka, wazee wa kadanse. Unaweza ukaona kama hapo Riz Park Garden inapatikana Sinza, yani maeneo mengi ya wale wazee wa kutanua yapo huku Sinza. Na kama unavyoweza kuona lile kule gorofa kule mawasiliano linaonekana. Ya hapa kuna Haji Masekela, wazee wa fast foods wapo hapa na maeneo mengi na vitu vingine. Wanangu, Sinza inapendeza sana. Sinza inapendeza, unaweza ukaona mwenyewe eh. Kuna kila kitu ambacho wewe unakihitaji. Yeah. Wewe cha kufanya tembelea Sinza. Tembelea Sinza utaweza kuona mambo mengi sana ambayo yanapatikana huku Sinza. Yeah. Mimi leo nakupitisha katika mitaa ile muhimu na maarufu ya kipande hiki cha Sinza. Wewe kama unaishi huku utaniambia unaishi wapi ama uliishi hapa miaka gani. Kuna watu mnatazama kutokea abroad, kutokea diaspora, mnaweza mkaniambia mlikuwa Sinza miaka gani na Sinza gani na kumbukumbu zenu zipoje. So unaweza ukaniambia, unaweza ukaona mwenyewe jinsi gani iko well developed. Yeah, unaweza ukaona mwenyewe. Stores ziko nyingi sana katika Sinza, stores ziko nyingi sana, maduka ya nguo ni mengi sana. Yeah, na huku bwana, kama wewe ndoto yako ni kukutana na ma celebrity, basi tembelea Sinza. Tembelea Sinza, huwezi kukosa kukutana nao. Watu wengi maduka yao, ma celebrity wengi maduka yao yanapatikana huku Sinza. Kwa hiyo wewe tembelea Sinza, unaweza ukabahatika ukakutana nao. Yeah, kani komentia hapo chini unamjua celebrity gani ambaye ana duka huku. Mimi nitakutajia mmoja, Jux ana duka maeneo haya ya Sinza. Yeah. Sijajua ni Sinza gani lakini ni Sinza. Lakini pia Billnass Bilnenga ana duka tena huku. So ukifika Sinza, kama wewe ndoto yako ni kukutana na celebrities mbalimbali wa kibongo, utaweza kukutana nao huko hapa. Yeah. So wewe ni komentia hapo chini. Yeah, lakini usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili tuweze kuwa wengi. Unaweza ukaona mwenyewe. Nadhani unaona jinsi gani Sinza inavutia. Nadhani unaona jinsi gani Sinza inavutia. Cheki. Yeah, Dar es Salaam si tu Kariakoo au Mlimani City ama Posta. Dar es Salaam ni kila sehemu. Yeah, unaweza ukaona. Kwa mfano unaweza ukaona hii hapa, hii hapa. Hii ni kama mall fulani ambayo inapatikana maeneo haya hapa ya Sinza. Ngoja niingie tuweze kuona. Unaweza ukaona namna gani iko well developed. Imeshindikana kidogo kupanda juu kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wangu, lakini unaweza ukaona mwenyewe namna gani Sinza imebadilika. Yeah. Unaweza ukaona mwenyewe namna gani Sinza imebadilika, maeneo yapo yanavutia. Yeah.
So unaweza ukafika hapa Sinza ukaweza kufanya shopping zako, si lazima uende Kariakoo. Yeah. Sio lazima uende Kariakoo. Yes, bado tunaendelea hapa. Hapa nipo maeneo ya Kijiweni, Sinza Kijiweni kama unavyoweza kuona. Naelekea upande huu hapa au nipo maeneo ya Kijiweni. So unaweza ukaniambia kama na wewe ni moja kati ya indigenous wa maeneo haya ama ni mkazi residency wa maeneo haya au unakumbuka nini maeneo haya? Basi mimi nipo maeneo ya Kijiweni hapa kuku explore maeneo haya. Hapa yanapatikana maduka ya watu maarufu kama vile Vunja Bei, duka lake lipo hapa Kijiweni. Kuelekea hivi hapa unaweza ukaenda mpaka kule kunaitwa Makaburini na maeneo mengine, lakini kuelekea hivi hapa ni Kijiweni, Shekilango na maeneo mengine. So ndio nipo hapa, utaniambia wewe una kumbukumbu gani, lakini iko well organized Sinza, imebadilika sana yeah, iko well organized, barabara nzuri, sidewalk nzuri yeah. Hapa ni mtaa wa Mwinyihindi yeah, mtaa wa Mwinyihindi, bado nipo Kijiweni. Bado nipo Kijiweni, naendelea kukusogezea Sinza katika kiganja chako. So kama uko mkoani na unatamani kufika Sinza uweze kujionea, basi hii ndio Sinza wakati wa asubuhi au mchana. Usiku nako kunakuwa na mambo yake hapa. So mimi nimeamua kuja mchana kwa sababu kila muda unakuwa na mambo yake. So hii ndio Sinza kwa mchana inavyokuwa, yeah, during day. Yeah, unaweza ukaona mwenyewe kwa pale mbele pameandikwa Vunja Bei, yeah, ndio duka lake liko huku. Yeah, unaweza ukaona hiyo ndio Sinza wanao, hiyo ndio Sinza. Niambie wewe unapatikana mitaa gani, mimi nitakufuata huko uliko. Leo niko Sinza kwa wajanja, wenyewe wanajiita wajanja, sijajua kwa nini, labda watu wa Kinondoni, watu wa Mwananyamala mtatuambia kwa nini. Yeah. So inafahamika kama Sinza kwa wajanja. So ujanja wenyewe unatokana na nini? I don't know. Wewe unaweza ukanikomentia hapo chini. Yes, unaweza ukaniambia hapo kwamba kwa nini wanajiita Sinza kwa wajanja, wao wenyewe wanajua, mimi sijui. Wewe unaweza ukaniambia hapo. Watu wa maeneo mengine mtatuambia hapo kama je, ni kweli Sinza kwa wajanja? Lakini kiukweli ni iko well organized na iko well maintained. Unaweza ukaona ni center moja fulani ya kijanja. Biashara hapa ni nyingi, maduka ni mengi kama unavyoweza kuona. Kama nilivyokuambia, ma celebrity wengi wanapatikana maeneo haya. So hii ndio Sinza. Kwa huku mbele unavyoweza kuona kule ni Shekilango na maeneo mengine ya, lakini kwa huku nyuma tukirudi ni makaburini. So ngoja nikupeleke mpaka maeneo fulani hivi ya huku tuweze kuona tutafika wapi. Yeah. Cha msingi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Leo nipo Sinza. Yes, hapa nipo madukani, tunarudi sasa, ngoja tufike angalau mpaka makaburini tuweze kuona nini kinapatikana kwa makaburini. Kama unavyoweza kuona hapa ni madukani. Ya, ni madukani. Na kweli kuna maduka unaweza ukaona Vunja Bei anapatikana hapa. Mitaa nilokuambia ndiyo hii. Yeah, so twenzetu mpaka makaburini tuweze kuona nini vingine vinapatikana huko. Cha msingi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Yeah. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Hapa ni Sinza mzee. Hapa ni Sinza mzee. Yeah.
Ni Sinza, twenzetu mpaka makaburini. Yes, tuone nini vinapatikana huku. Huku ndiko niliko katokea, upande huu hapa, huu hapa. Hii njia inashuka mpaka Tandale, ukinyoka nayo inakupeleka mpaka Magomeni kanisani pale ukinyoka nayo. So mimi nilitokea huku, sasa hivi tunaelekea ukanda huu hapa wa makaburini. Tuone tutaishia wapi, lakini bado niko Sinza. Aha, tunaelekea upande huu wa makaburini. Ya, kama navyoweza kuambia kwamba Sinza imebadilika sana na imekucha, unaweza ukaona huduma za kijamii zinapatikana, barabara kali. Barabara kali. Yep, na kama nilivyokuambia sasa hivi niko mitaa hii hapa ya Kumekucha. Aha, mitaa ya Kumekucha au Kuchele, Sinza Kuchele hapa. Yep, ndio mitaa ambayo nipo sasa kwa sasa. So tuone tutafika makaburini au itakuwaje. Lakini sasa hivi niko maeneo haya ya Kumekucha. Aha, maeneo haya ni kweli kumekucha, unaweza ukaona mwenyewe namna gani kuna sound. Yeah, namna gani kuna sound maeneo haya ya Sinza, Dar es Salaam. Ni komentie hapo moment ambazo wewe unazikumbuka ndani ya Sinza. Yeah, mwaka gani ulikuwa huku au una miss, una wish kufika maeneo haya, kwa nini? Niandikie hapo, mimi nitapita nayo hiyo comment yako. Yeah, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili tuweze kuwa wengi zaidi. Yeah, hii ni Sinza as you can see. Nipo hapa kukupitisha chocho kwa chocho ya Dar es Salaam. Hapa ni kumekucha. E bwana, maeneo haya kumekucha, kumekucha kweli, unaweza ukaona namna gani panavutia hapo. Ha? E bwana, ni hatari sana. Ya, hii ndio Sinza bwana. Ah, naanza kukubali kwamba Sinza kweli ni kwa wajanja. Lakini wenyewe watu wa Sinza waje kutuambia ujanja wao na upo wapi yani, upo wapi? Mimi naona kwenye swala la kujibrand, unaweza ukaona branding Kitonga Princess sijui Masi, ai bwana, ni hatari sana kweli, wameweza kwenye branding, lakini wenyewe inatakiwa watuambie kwamba ujanja wao uko wapi. Hapa mtu hawezi kujua. Kama nilivyokuambia mwanangu, kwenye swala la branding, wako juu sana watu wa Sinza, nimewakubali kwenye swala la branding. Kama ujanja upo kwenye branding, basi nimewakubali, wako juu sana. Unaweza ukaona hapo wamejua kuibrand Sinza yao, tofauti na maeneo mengine ya jiji la Dar es Salaam niliyotembelea. Sinza wameibrand. Labda kingine ninachoweza kusema kwa sababu ya uwepo wa celebrities wengi katika maeneo haya, lakini sasa wenyewe watuambie kwamba ujanja wao uko wapi. Yeah, inawezekana wana ujanja mwingine. Hapa ni maeneo ya hospitali ya Sinza kama unavyoweza kuona kibao hicho hapo hicho, tuko maeneo ya hospitali ya nakaribia kufika huko maeneo ya makaburini. So niko hospitali hapa kama unavyoweza kuona kibao kinasomeka hapo, hospitali ya Sinza. So twenzetu mpaka makaburini tuweze kuona nini kinachopatikana huko, lakini Sinza iko vizuri sana. Ya, Sinza iko unyama sana. Gari za Mwenge kutokea Temeke, kutokea Mbagala nazo zinapita maeneo haya. So panafikika, unaweza ukafika ukaja kutembea maeneo haya ya Sinza hospitali. Hapa ndio kuna duka la Robi Sportwear. Robi Sportwear huyo hapa, kama sikosei, mchezaji maarufu mmoja wa alikuwa Simba, sasa hivi yuko Yanga, Clatous Chama, na nahisi anaveshwa na Robi Sportwear. I don't sure, lakini kitu kama hicho naona posti zake. So duka lake linapatikana hapa, ili hapa unaweza ukaliona ili hapa. Ya, Robi Sportwear. So Sinza bwana, kama nilivyokuambia ni maeneo ambayo kama una ndoto za kukutana na ma celebrity wakubwa, basi njoo Sinza. Njoo Sinza kwa sababu hata wale ambao ni origin yao ni wapi tunaweza kusema Mbagala, Temeke, wengi wamehamia huku sasa hivi. So unaweza ukafika Sinza, au sio kuhamia, inawezekana ndio sehemu ambazo wanashinda, wanapiga story.
Yeah, kwa hiyo kama una ndoto za kukutana nao unaweza ukafika maeneo haya, utakutana nao, lakini hii ndio Sinza bwana. Yeah, tunakaribia makaburini, eneo maarufu sana ambalo lina visa vyake, watu washaandikia vitabu sana kuhusiana na Sinza makaburini. Yeah, sasa leo twenzetu tukapaone hapo makaburini. Yeah. Hii ni Dar es Salaam. Unaweza ukaona katikati hapo ya hii barabara ya Sinza wamepanda maua. Unaweza ukaona pamepandwa maua na panavutia sana. Yep. Naitwa Navigator Chinduli. Cha msingi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Unaposubscribe tunakuwa wengi, na lengo basi ndani ya Disemba hii tuweze kufikisha 1000. Lakini vile vile unaposhare, unapocomment, unapolike watu wanaona zaidi. Yeah, wanaona zaidi na tunajua tuboreshe wapi, tuongeze nini, tupunguze nini. Niandikie hapo, mimi nitapita na nitaendelea kuboresha. Yeah, nyinyi ndio mnanipa nguvu. So usichoke kusubscribe kama hujasubscribe bado, na usichoke kucomment wala kulike. We like ili video iweze kwenda mbali zaidi, tuongezeke. Within this month tuweze kufika 1K subscriber. Yeah, niko Sinza leo. Unyama sana maeneo haya ya Sinza. Unaweza ukaona hapa katikati pamepandwa maua fulani hivi. Yaani ni unyama sana. So twenzetu tuendelee ku explore Sinza. Niandikie hapo story yako kuhusu Sinza. Haya ya makaburini ndo anapatikana mtu mmoja anaitwa Mr. Chambuu Majinzi, jinzi bei rahisi, lakini vile vile Mr. Too Much Money. Too Much Money huyu ukisikiliza kwenye nyimbo nyingi za Bongo Flava ni mtu ambaye anapewa airtime sana. So duka lake liko hapa, anauza nguo ili hapo unaweza kuona, na huyu hapa Mr. Chambuu naye ni miongoni mwa watu ambao wanawavesha wale ma celebrity. So niko sasa makaburini hapa, niko makaburini kama unavyoweza kuona, eneo ambalo lina story nyingi. Yeah, kama unaikumbuka story yoyote kuhusiana na Sinza makaburini basi tuandikie hapo, share na sisi. Lakini ni eneo ambalo lina story nyingi. Yeah. Hapo ndio Sinza makaburini, unaweza ukaona vitabu vimeandika sana kuhusiana na makaburi haya ya Sinza, pametokea mikasa mingi. Yeah, kama unakumbuka mkasa wowote ule hapa basi tuambie. Yeah. Hii barabara moja kwa moja ukinyosha unaenda kutokea katika barabara ya Sam Nujoma. So ni barabara hii hapa. Ukinyosha moja kwa moja unaenda kutokea Sam Nujoma, maeneo ya chuo kule. Yeah. Na kingine maeneo ya Sinza ni maeneo ambayo yanakaliwa na wanachuo wa UDSM, wa social sciences, sijui tunaweza tukaita sijui social nini, sijui social work. Watu wa ustawi wa jamii wanakaa hapa, lakini pia vile chuo cha Ardhi University nao wamepanga hapa. So ni maeneo ambayo yanakaliwa na wanafunzi wa vyuo hivyo pia. Yeah, hapa ndo makaburini kama unavyoweza kuona. So kama wewe una story kuhusiana na hapa, pameandikwa sana katika vitabu Sinza makaburini, makaburi yenyewe ndio hayo. Kama unaweza ukashare na sisi story kuhusiana na hapo, basi tuambie. Yeah, twenzetu. Niko maeneo haya hapa, nataka nikupeleke mpaka katika duka la Shafika Juna Dauda ambalo anauza jezi, linapatikana huku Sinza makaburini. Yeah, twenzetu. Kwa hapa hivi kuna soko dogo ambalo linategemewa na watu wa hapa, soko dogo tu. Ya, lakini vile vile kama nilivyokuambia maduka ni mengi sana maeneo haya, maduka ni mengi sana sana sana. So unaweza ukaniandikia hapo mitaa hii inakukumbusha nini? Ya, miaka ya 2000 kulikuwa na mambo mengi sana, story ni nyingi sana kuhusu mitaa hii. I don't know, sijui kwa sababu kipindi hicho nilikuwa bado young. So tukumbusheni hapo wakongwe. Yeah. Yes, lile jengo maarufu sana Dar es Salaam ambalo ni miongoni mwa top 3 ya skyscrapers ndefu zaidi Afrika Mashariki, basi linapatikana hapa. Unaweza ukaliona ili hapa. Ni jengo maarufu sana. Ya, kama nilivyokuambia maduka huku ni mengi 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 sana. Ya, nipo hapa sasa, nimeshafika maeneo ya Dauda Store ambayo ni jirani kabisa na ili jengo hapa. Unaweza ukaona. Ya, unaweza ukaona ni jirani kabisa na ili jengo ambalo linapatikana Huku mitaa hii ya Sinza. So Dauda Store ndo hapa. Dauda Store ndo hapa, unaweza ukaona hivi. Hapa kuna jezi kali, kuna jezi kali za aina zote zinapatikana, za timu zote zinapatikana hapa. Ana maduka mengi, lakini kwa leo mimi nimekuleta Sinza. Unaweza ukaliona ili jengo ni jengo moja maarufu sana. So leo sina la zaidi. Naitwa Navigator Chinduli, nilikuwa maeneo ya Sinza. Natumai utakuwa umeenjoy kuiona Sinza. Yep, utakuwa umeenjoy. Kama umeenjoy basi like hapo, comment, share na subscribe ili tuweze kuwa wengi zaidi. Hadi wakati mwingine. Yep. Hadi wakati mwingine. Tuniandikie hapo unatamani tuende wapi zaidi. Basi masalamu.